Hapa nimecheza, nimekupa hapa.
E bwana, karibu sana katika J19 michezo, na leo tunazungumza kuhusiana na mchezo wa draft au mchezo wa bao, mchezo wa kusukuma kete, mchezo ambao una mambo mengi sana, mchezo ambao mara nyingi wanaocheza huwa wana maneno fulani hivi ya kuudhi kidogo nini. Bwana meneja, mambo vipi?
Ah, salama, karibu.
Bwana fresh kabisa.
Karibu kwenye mchezo wa bao.
Ndio.
Naam.
Bwana, haya ni mashindano au inakuwaje kuwaje?
Yaani haya ni maandalizi ya mashindano.
Maandalizi.
Kesho kuna mtanange mkubwa.
Ndio.
Hapa tunataka tupate washindi wanne. Mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Na zawadi zao zipo. Mshindi wa kwanza atajikuta hapa anatoka na karibia shilingi 50,000.
Wa kwanza.
Wa kwanza huyo.
Wa pili.
Wa pili na yeye kuna donge nono.
Shingapi?
Wa pili lazima apate kwenye 30 hivi.
30.
Wa tatu naye atapata 20.
20.
Alafu wa nne tunamaliziana naye shilingi 10,000.
Anaonekana tena.
Kwa hiyo hapo ukija ukiangalia kuna wachezaji wengi mahiri waliobobea.
Ndio.
Nikiwemo na mimi kama unavyoona ninavyosukuma kete.
Ah, wewe mwenyewe unasukuma pia.
Mimi mwenyewe lazima niwe ni mdau kwa sababu hapa sokoni pamoja na kufanya biashara kuna mambo ya kijamii, mambo ya kimahusiano. Unaweza ukatoka ukaja hapa ukatuliza akili yako kidogo. Lakini kupitia hili bao kuna watu ambao tunaweka, kuna taarifa nyingi ambazo tunazipata kupitia hapa. Ikiwepo masuala ya kibiashara, ikiwepo na masuala mengine. Lakini bao hili unavyoliona linaleta utulivu. Kuna watu wengine utawakuta wamegombana, lakini tukiwepo hapa tunataniana kidogo, tunasuluhisha mambo mengine yanaisha. Kwa hiyo tu niwatake wafanyabiashara wa Machinga Complex, kesho siku ya Jumamosi kutakuwa na mtanange mkubwa hapa. Watu watakuwa na sukuma kete kama unavyoona. Kwa maana kuwa wale magwiji, maguru ambao wanaweza kulisukuma ili gurudumu, kusukuma kete, basi wajitokeze. Sisi wenyewe zawadi tayari tumeshawatayarishia. Kwa hiyo wote wajitokeze hapa kuja kushuhudia, kuangalia. Michezo ni furaha, michezo ni mahusiano, michezo inawakutanisha watu, michezo inaimarisha umoja wetu. Kupitia michezo unapata habari mbalimbali. Tunawataka watu waje hapa washuhudie mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka mshindi wa nne. Yanawaka moto na lazima tuweke na sabufa moja hapa. Tunaweka wakati mziki lazima uwepo.
Mziki pia utakuwepo.
Sawa, mwingine unasakata hii kete lakini kuna mziki unapigwa pembeni hapo. Kwa hiyo maandalizi yote tumeyaweka vizuri. Tunawakaribisha. Timu zipo. Ukiangalia tuna timu ambayo iko bloko C, tuna timu iko bloko B, kuna timu iko bloko A, kuna timu iko katikati ya soko pale, wanajiita center. Wale center. Sasa tunataka tuangalie usenta wao kweli watatoka sawa, watatoboa. Kwa hiyo hizi unazoziona, na kila timu ina watu si chini ya 50.
Mashabiki hao.
Wachezaji, achana na washabiki. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani huu mchezo kesho utashaini. Kwa hiyo tunakaribisha muangalie vipaji vya watu. Lengo sisi ni kuhamasisha wafanyabiashara wote kushiriki kwenye michezo. Hakuna kiingilio. Zaidi tu sisi kupitia uongozi tumeamua kutengeneza tu fungu kadhaa kwa ajili ya zawadi ya mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Kwa hiyo watu wajifue, waje wamekamilika.